Anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mambo gani ayafanye pale anapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu madhambi ni mzigo unayemsababisha yule mwenye kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala umchoshe asiweze kufikia katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ni sababu kubwa sana ya kumzuia mja asiweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini sisi waja wake tunapofanya madhambi? Ni kitu gani tukifanye, ama ni mambo gani, ni hatua gani tuwe nazo tunapokabiliana na madhambi? Qala ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi wale wenye kufanya mambo mabaya au waliodhulumu nafsi zao wakamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakamtaka msamaha kupitia yale madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatua inayotakikana mja pale anapoteleza akamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hatua gani atakaichukua? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tutakapokutana na maasiya, tukafanya maasiya, isiwe ni sababu ya kukata tamaa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuchukia, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hanitaki tena. Hapana, utakapofanya kosa mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala na mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mfahamu hakuna atakayesamehe madhambi isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja uwe na yakini hiyo na uwe na hali kama hiyo kwamba pale utakapomsamehe, utakapomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayekuthibitishia kwamba yuko tayari kukusamehe madhambi uliyoyafanya. Haitakikani yale madhambi uliyofanya yakawa ni sababu ya wewe kukatisha tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema imepokelewa kwa Abi Sa'id Al-Khudri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba Ibilisi anaapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nitawapoteza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maadamat arwahuhum fi ajsadihim, endapo tu nyoyo zao bado zipo katika miili yao, mimi Ibilisi na hapa kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala nachukua kiapo kwamba mimi nitajitahidi na sitokata tamaa, kwamba mimi nitajitahidi kwa hali na mali niwapoteze waja wako endapo tu waja wako bado wako hai. Hii ni ahadi aliyoichukua Ibilisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye yuko tayari kutupoteza sisi endapo sisi tu bado tuko hai, kwamba Ibilisi yuko tayari kutupoteza. Lakini angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah akamjibu Ibilisi akamwambia, faqala wa izzati, Na hapa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wangu wa jalali anasema la azalu, sitoacha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, aghfir lahum, na wasamehe mimi waja wangu endapo mimi wananitaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa utukufu wake, na mimi endapo waja wangu bado wako hai watakaponiasi mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi niko tayari kuwasamehe waja wangu endapo watakaponitaka msamaha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufanya sisi tusiweze kukata tamaa kutegemeana na madhambi tunayoyafanya, wala usije ukapitisha katika moyo wako kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukukubalia tauba yako kutegemeana na madhambi uliyofanya, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari na yeye ameisha hapa kwa utukufu wake kwamba yeye yuko tayari kuwasamehe waja wake endapo waja wake watakapokuwa tayari kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Anas radhiyallahu anhu, anasema imepokelewa kwa Anas radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sami'tu Rasulallahi yaqulu, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka sisi waja wake. Qala Allahu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ibn Adam, anakuhutubia wewe mwanadamu. Angalia khitabu ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu sisi wanadamu. Anakuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ananiambia mimi na anakuambia wewe ndugu yangu unayenisikiliza. Anasema innaka ma da'utani wa rajautani ghafartu lak.